Kwenye ghala la export la Nachingwea bei ya juu 1990, bei ya chini 1985. Tunaenda kwenye ghala la Nachingwea DC. Ghala la Nachingwea DC hapa palikuwa na jumla ya tani 549 na kilo 585. Kwa hiyo mchangano wake wa makampuni, kampuni ya Escon tani 200 bei 1986. Kampuni ya Export, kwa hiyo kulingana na mzigo uliopo, kampuni ya Export itakuwa mgao wake tani 349 na kilo 585, bei 1985. Kwa hiyo kwenye hili ghala la Nachingwea DC bei ni mbili, bei ya juu 1986, bei ya chini 1985. Lindi Farmers. Ghala la Lindi Farmers walikuwa na jumla ya tani 522 na kilo 711. Kwa hiyo mchanganuo wake, kampuni ya Export tani 235 na kilo 78, bei 1985. Kampuni ya VNBP tani 287 kilo 633, bei 1980. Kwa hiyo hapa kwenye hili ghala bei ziko mbili, bei ya juu 1985, bei ya chini 1980. Tunaenda ghala la Lipande. Ghala la Lipande lilikuwa na jumla ya kilo 1,499,700, kilo 1,499,792. Mchanganuo ni kama ifuatavyo. Kampuni ya Afagri Global tani 125, bei 1990. Kampuni ya PH Agro tani 120, bei 1990. Kampuni ya Eastcon Commodity tani 500, bei 1986. Kampuni ya Blazing Star tani 150, bei 1985. Kampuni ya SM Holding tani 100, bei 1985. Na kampuni ya Alpha na Mata tani 504 kilo 792, bei 1981. Kwa maana hiyo kwenye hili ghala la Lipande Ruangwa bei ya juu 1990 na bei ya chini 1981. Tunaenda ghala la Umoja Liwale. Ghala la Umoja Liwale kulikuwa na jumla ya kilo 1,170,230. Mchanganuo kama ifuatavyo. Kampuni ya Export tani 250, bei 1983. Alafu kampuni ya VNBP tani 920 na kilo 230, bei 1980. Kwa hiyo kwenye hili ghala bei ya juu 1983 na bei ya chini 1980. Tunaenda ghala la Hasani Mpako Liwale huko huko. Ghala la Hasani Mpako kulikuwa na jumla ya kilo 623,286. Mchanganuo wake kama ifuatavyo. Kampuni ya Alpha na Mata tani 500, bei 1981. Kampuni ya VNBP manake atapata tani 123 na kilo 286, bei 1980. Kwa hiyo kwenye hili ghala bei ya juu 1981 na bei ya chini 1980.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na jumla ya mahitaji kilo 18,611,423.04. Kwa bei zilizojitokeza leo, bei ya juu 1990 na bei ya chini 1980. Naomba kuwasilisha.
Maghala mawili ya Liwale tukapata bei ya juu 1990 na bei ya chini 1980. Kulima tunauza korosho. Asante sana.
Imani yangu kwamba inawezekana kabisa bei itaongezeka kadiri ya siku zinavyoenda. Kikubwa wakulima tusikate tamaa. Tusikate tamaa na kile ambacho kinafika, kwa maana bei inatajwa tuikubali, kwa sababu na hata wafanya biashara wanafanya biashara kwa faida pia. Kwa hiyo tusikate tamaa, na mimi naamini kabisa korosho zitauzwa na kwa bei nzuri.
Leo anapokuja kutamkia bei hii tunalizika, sio kusema kama sisi itatulipa gharama zetu, ni hapana. Serikali mwaka huu umezidi sasa kutuwekea kwa hali ya chini, bei si tutauza, lakini sasa sio ombi letu sisi. Angalau kwangu mimi ingawa angalau itukizi sisi hapa, angalau ingekuwa shilingi 2300, angalau 300 kati serikali, 2000 tupate sisi, angalau hapo kidogo tungepata mafanikio.
Kule nani kule Mtwara wenzetu kulikuwa na bei yao ile ambayo walikubali, na sisi tulifikiria kwamba itakuwepo hivyo. La, mimi nimeshukuru kwamba bei tuliokuwa tumetangaziwa hata kiasi fulani cha gharama inaweza ikatokea kwa kiasi ambacho bei ya juu na bei ya chini, kwa tulivyokuwa tumeangalia hapa kuwa na pingamizi yoyote ile juu ya upokeaji wetu. Naamini kwa pamoja tulikuwa tumeikubali.